Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya Tech TZ, na leo nakuletea video ambayo ni SME za Halotel. Na ni muda mrefu nimekuwa nikizungumzia kuhusiana na SME za Airtel, lakini kwa sasa hivi habari njema kwenu watumiaji wa Halotel, kuna SME za Halotel. Now hizi SME za Halotel ni ngumu sana kuzipata, ngumu sana. So but zinaweza kupatikana, lakini ni ngumu sana kuzipata. Kwa hiyo leo nimekuja kuonesha line ya SME ya Halotel ndani system yake iko vipi na yeah, tuone tuweze kucompare na line za kawaida, utofauti wake uko vipi, then yeah. So menu ya hii huku ndani kuna line mbili ambazo nimeziweka, ambako kama unaweza kuona kuna hizo line Vodacom na Halotel. Na leo video ya leo ina concern sana kwenye Halotel. So ngoja tuende kwenye Halotel. Moja na no. Sorry, nyota 146 nyota 66, no, nyota 148 nyota 66 reli. Sorry. So tuenda namba 2 ambayo ndio Halotel. Kama unavyoweza kuona imekuja option mbili tu, na kuna option mbili za SME za Halotel. Kuna moja ina combine na data na dakika za kawaida, lakini kuna nyingine ambayo ndio hii sasa. Hii ni internet, ni GB tupu, hauwezi kupiga simu, hauwezi kutuma message, hauwezi kufanya chochote kile. Unaona? So twende kwenye option ya kwanza, na kama unavyoweza kuona menu inayokuja ni kuna wiki, mwezi, unaweza kulipia miezi 6, unaweza kulipia mwaka mzima, ukawa unatumia bando mwaka mzima. Naam, twende kwanza kwenye wiki. So kama unavyoweza kuona wiki GB 4 kwa 5,000. Turudi nyuma, twende kwenye mwezi. Mwezi kama unavyoweza kuona vifurushi vya mwezi viko vingi mno. Kuna 15,000, GB 18, 30, GB 38, 50, GB 66. Yeah, so ni mara mbili mpaka mara tatu ya bando za kawaida ambazo watu wanajiunga, kwa sababu range ya GB moja sasa hivi ni 2100. So unaweza ukapiga mahesabu ukaona ukijiunga 100,000 na kupata GB 200, inamaanisha hizo obviously kuzimaliza zinakuwa ni ngumu mno. So turudi nyuma, twende kwenye malipo ya miezi 6, twende option ya tatu. Kama unavyoweza kuona inaanzia 90,000 miezi 6. So 90,000 kwa miezi 6 utapata GB 126. Ukilipa miezi 6 ita GB 266. So ukilipa 600,000 unapata GB 1400. Sidhani kama kweli utaweza kuzimaliza hizi GB. Naam, twende kwenye option ya mwisho ambayo ni malipo ya mwaka mmoja. Sorry. Namba 4. So kama unavyoweza kuona namba 4 inaanzia 150,000. So ukitaka kulipa mwaka mzima utakilipa 900,000 utapata GB 1650. Yaani ndani ya mwaka mzima unakuwa umetumia 900,000. Na hii ni ya watu ambao wana hela na wanafanya biashara mtandaoni, ni nzuri sana. Naam, so kama unavyoweza kujionea hizi ni tofauti kabisa na line za kawaida. Naam, so kama unaweza kuona hizi ni tofauti kabisa na line za kawaida. Na kama unaweza so yeah, ni sema niwajulishe niwaoneshe SME ambazo zimekuja za Halotel. Line ndio hiyo hapo. Line zinapatikana lakini ni ngumu sana kuzipata, itabidi utoe hela nyingi mno kupata hii line. So yeah, subscribe, like, comment na tutakutana kwenye video nyingine pamoja nje kama ya internet. Asante na kwaheri.